Mpenzi mtazamaji wa VamTV, karibu tena kwenye simulizi ya For the Rest of My Life, na hiki ni kipande cha 10. Tunaendelea pale ambapo walishia mara baada ya Liam kuanza kumbembeleza Rehema mara baada ya kufanya jambo, huku Rehema akiwa anahisi maumivu makali mara baada ya kutolewa bikira yake. Liam alinikumbatia hadi akalia. Zewe nilivyokuwa nalia na yeye vimachozi vilimlenga lenga. Akaniambia, asante sana mke wangu kwa kujitunza kwako kwa ajili ya na kuahidi kukupenda na kukuheshimu kama wewe ulivyojiheshimisha kwa kipindi chote hichi. Nyamaza usilie mke wangu, nakupenda sana Rehema. Siamini kama kweli nimebahatika kupata mwanamke mrembo tena akiwa bado yuko na usichana wake. Hakika wewe ni zawadi bora katika maisha yangu, na kuahidi kukutunza vyema mke wangu. Basi Liam aliniuliza kama naweza kusimama, nikamwambia nahisi maumivu. Basi alivaa boksa zeni akanibeba tukaenda bafuni. Alinikanda na maji ya moto, akazungusha kiuno chote, zeni akaweka maji mengi akanikanda nje ya papachuchu taratibu. Baada ya hapo aliniosha. Nilikuwa namuonea aibu, alikuwa ananicheka tu na aibu zangu. Baada ya kuniosha na yeye alifungulia bomba akaoga. Zeni akanisogezea karibu yake, tukawa tunatiririkiwa na maji, huku Liam akiwa ananipa mate. Baada ya kuoga alinibeba, napenda hiyo momenti, akanipeleka chumbani. Akaondoa zile shuka akatandika zingine. Nilijifuta maji nikavaa nguo ya kulalia, nikasubiri Liam amalize kutandika. Nikaanza kitanda, nikapanda kitandani kulala. Yaani hadi kichwa kilianza kuniuma, si kwa sababu ya kunyanduliwa kule da. Kei yangu ilikuwa inawaka moto. Liam aliniambia nilale, yeye anaenda kunichukulia dawa za maumivu. Basi alitoka akaenda jikoni akaleta maji ya kunywa na dawa za maumivu. Nikanywa. Baada ya hapo alinilaza kifuani kwake. Nikasinzia. Kesho yake asubuhi maumivu ndo yakawa yamezidi. Hiyo asubuhi niliamka mapema kwenda kuwasalimia wakwe zangu. Hiyo tembea sasa. Nilikuwa natembea kwa shida. Tuliwasalimia wazazi. Baada ya hapo tukamsabahi anti. Zeni tukarudi chumbani kwetu. Liam si akaanza kunichezea tena kwenye vinyonyo vyangu. Akaniambia, nakutia kidogo tu nikuondolee maumivu mke wangu. Nikamwambia baby, bado panauma, lakini dudu yake ilikuwa imesimama. Akaniambia, naingiza kidogo tu mke wangu. Alianza kunisugua juu ya pachuchu yangu na mambo yake, huku akiwa anachezea vinyonyo vyangu kwa mikono yake. Basi niligeuza taratibu, nikanyanyua kimguu juu ya tango. Alipenyeza maumivu kwa mbali, lakini angalau kautamu nilianza kukasikia. Hayo ni maelezo ya dada yetu Rehema katika maisha ya ndoa yake, na hii ni For the Rest of My Life. Karibu, hii ni VamTV, twenzetu. Taratibu nikawa namkatia kiuno na yeye akawa ananiwekea wekea utamu. Nikamwambia, darling, nasikia utamu. Akaniambia, una pachuchu tamu mke wangu, inabana alafu ya moto, nasikia utamu bebi wangu, naomba uzidi kunitunzia mimi tu, usije kuwagawia wengine. Nikamwambia siwezi kugawa mume wangu, nakupenda wewe peke yako. Nilisuguliwa hadi kiuno kikagoma kukatika. Mwanaume akamaliza. Baada ya kwanza akaanza Kunifuta vizuri, na yeye akajifuta akaingiza tena, mie nikaanza lia lia, mie akawa anaugulia tu utamu. Mwanaume anafanya vilivyo kwenye kitanda, huyu kona zote za kei ananizungusha jogo yake kiufasaha zaidi. Hilo bao la pili kwenye cha asubuhi nilisuguliwa, nikabadili staili zote. Mwanaume hapizi, akikaribia kupiza anachomoa jogoo, anaiacha nje kwa muda, seni anaichomeka ndani, anaendelea kunigusa. Nikaona huyu kwa hiyo kaniona mimi ni chakula chake, nikamkatia kiuno mgandisho huku nikiwa naifanyia kwa ndani. Alipokaribia kukojoa akataka kuichomoa, nikaibania kwa ndani, akakojoa. Hiyo boo ilikojoa huko ikiunguruma kama simba. Baada ya hapo aliniangalia kwa macho fulani hivi, zini akaniambia, kwa utamu huu nikikufumania na ua. Baada ya hapo kila mtu hoi, tukapitiwa na usingizi. Alikuja kutuamsha shangazi mida ya saa 5, akamuita Liam, akamwambia mwanangu, imetosha. Nilijisikia aibu, nikakurupuka haraka, nikateremka kitandani, nikavaa kanga, nikakimbilia chooni. Nikasikia shangazi anamwambia Liam, hebu muache mwenzio, bado mgeni wa mambo, usimkarahishe, usinichoshe mwanangu. Liam alicheka akamwambia shangazi, ngoja niamke uje kukagua mashuka shangazi. Shangazi ni mzee, basi ilikuwa ni full kutaniana tu na Liam. Liam alinifuata huko bafuni tukaoga, ila ni raha kusuguliwa mgongoni na bebi. The way anavyopitisha vidole kifuani katika chuchu huku vidole vikiwa na povu la sabuni. The way anavyosugua vichuchu taratibu, natamani muoge siku nzima. Je, wewe na bebi wako mnaoga na bebi wako anakusugua taratibu kama Liam ama kama mke wa Liam Rehema jinsi anavyosuguliwa? Basi tulimaliza kuoga, nikakaa kwenye dressing table. Si unajua kwa haya tena kwa Miss Misifa eh? Liam aliniambia, mke wangu, na vile ulivyo kalembo alafu kadogo dogo, nataka upendeze, kila mtu anipatie sifa ya kumiliki chombo. Liam aliniambia jipodoe, upodoke, upendeze mke wangu, nataka tutoke nikutoe out, nataka twende sehemu fulani tulivu, tukae wawili peke yetu, then nikwambie mipango nilionayo juu yako wewe, nakwambia pia zawadi niliyokuandalia wewe pamoja na wazazi wako, na plani ni wape wazazi wako zawadi ambayo hawatokaa wakaisahau. Kikweli wamejua kukutunza vyema, wanastahili pongezi ya zawadi. Kikubwa hii ilikuwa ni sehemu ya 10. Tukutane sehemu ya 11 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Hii ni VamTV, hakikisha una subscribe. Mimi ni Mr. King Vam.